Asante kwa kuendelea kufuatilia UTV. Karibu leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya Fiziotherapia duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 8 mwezi wa 9, na inaelezwa kuwa ni taaluma ya tiba hasa ambayo inahusisha mbinu za kisayansi kusaidia kuwarejelesha watu, kudumisha na kuboresha pia uwezo wa mwili kufanya kazi, na hii ni baada ya kuathirika kutokana na maradhi, inawezekana majeraha au uzee, wakati mwingine hata hali ya kuwa na ulemavu. Tafahamu zaidi pia kutoka kwake mtaalamu wa masuala ya Fiziotherapia, na tutakueleza pia kuhusiana namna bora ya kufuata ama misingi hasa katika matibabu haya. Tunaye hapa Andrew Mushubirwa ambaye anatokea CCBRT. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mkuu.
Asante sana.
Kwa kuuliza hapa nyuma ya kamera kuhusiana na hii Fiziotherapia, kila mmoja amekuwa na tafsiri zake tofauti tofauti.
Yeah.
Tafsiri sahihi ni ipi?
Okay, kwa matumizi ya wizara kwa sasa inatumia neno Fiziotherapia ambalo imelitoa kwenye Kiingereza chenyewe cha physiotherapy. Kwa maana ya kwamba zamani ilikuwa inafahamika kama mazoezi tiba. Baadaye ikafahamika kama tiba kwa vitendo. Baadaye wakaona tu wairudishe kwenye Fiziotherapia.
Kwa maana ile ya kwanza, tafsiri ya kwanza ya mazoezi tiba,
Wakairudisha kwenye Fiziotherapia. Sasa ikabidi watengeneze neno ili kukizi jina lenyewe
ambalo limebeba muktadha gani?
ambalo limebeba sasa vitu vyote ndani yake ili tusitoe kitu kimoja.
Ambavyo ni vipi sasa? Tuanzie hapo.
Okay, sasa Fiziotherapia kwa ukubwa wake imezoeleka kwa maana ya kwamba ni mazoezi tiba. Hiyo ndio kitu inajulikana zaidi. Lakini katika kutafuta namna ya kuingiza kila kitu ambacho kinafanyika kwenye Fiziotherapia, ikabidi waweke neno Fiziotherapia. Kwa maana ukisema mazoezi tiba, basi unaondoa vifaa vingine vyote vinavyotumika kama umeme, mionzi na vifaa vingine vingi. Kwa hiyo ukiitoa unaitoa kwa ukubwa wake sasa. Kwa wakaamua kuweka neno Fiziotherapia ili kuiweka kwa ujumla wake sasa.
Ni watu wa aina gani ambao wanakuwa wanahitaji sasa kupata huduma ama matibabu haya ya Fiziotherapia?
Okay, Fiziotherapia kwa ujumla wake ni kwamba inajikita na kuanzia umri mdogo kabisa, kuanzia mtoto wa siku moja mpaka uzee kabisa. Ila kwa wagonjwa wetu wengi au kwa watu wengi tunaowahudumia ni kuanzia umri chini ya miaka 5 na kuanzia miaka 50 na kuendelea. Wengi wao ndo wanakuwa kwenye eneo hilo. Kwa vijana inakuwa sio sana, kwa sababu kidogo wanakuwa wana utimamu mzuri wa mwili, kwa hiyo wengi huwa hawahitaji zaidi Fiziotherapia.
Kwa hiyo hii inafanywa kwa wale ambao hawana utimamu wa mwili.
Inafanywa kwa watu wote. Nimeiweka tu kwamba vijana hawahitaji sana mpaka pale watakapopata maumivu au watakapopata changamoto yoyote kubwa. Lakini bila hizo changamoto wengi wao hawaji hospitali. Ila sio kwamba hawana hayo mahitaji.
Labda Andrew, ni wakati gani wa kufanya hili ili na ni nani hasa anapaswa kufanya hili?
Okay, labda ningeanza kuelezea kidogo kuhusu Fiziotherapia labda kiurahisi. Leo tarehe 8 tunaadhimisha siku ya Fiziotherapia duniani. Kwa maana ya kwamba ni kutambua umuhimu wa Fiziotherapia kwenye kutoa tiba na kuipa ile ufahamu jamii ijue ni aina gani ya wagonjwa au aina gani ya watu Fiziotherapia inaona. Kwa hiyo ilianzishwa miaka 29 nyuma, nadhani mwaka 1996 ndio ilianzishwa kama maadhimisho ya Fiziotherapia. Sasa Fiziotherapia kwa ujumla wake ni nini? Fiziotherapia ilianzishwa baada ya vita ya pili ya dunia, kwa maana ya kwamba baada ya watu kupata maumivu na majeraha na wengine kukatika mikono, wengine kukosa miguu, kwa hiyo wengi walishindwa kuendelea na kazi zao za kawaida. Kwa hiyo katika kuwarudisha kwenye hali yao, basi Fiziotherapia ilizaliwa pale ili kupunguza matumizi ya dawa, lakini pia kupunguza matumizi ya surgery, tunasema upasuaji, ili kuwarudisha kwenye utimamu wao na waweze kuendelea na kazi zao. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo ilikuwa inafanyika, lakini sasa ikazaliwa neno lenyewe Fiziotherapia au kitengo chenyewe. Sasa kitengo chenyewe kinahusika na nini? Kwa urahisi kabisa Fiziotherapia huhusika na mjongeo.
Kwamba mtu yoyote ambaye anashindwa kufanya mjongeo wowote, kwa maana ya kwamba kuanzia mjongeo mdogo tunasema kwa usawa wa seli mpaka mjongeo mkubwa kwa usawa kutembea au kutumia mikono, kwamba mtu akishindwa kabisa kutumia kiungo chake au akipata maumivu, basi anatakiwa kufika hospitali katika kitengo cha fiziotherapia sasa ili kupata matibabu. Ndio.
Kwa hiyo kwa ambaye anaweza kufanya mjongeo hapaswi kufanya hilo.
Kwa anaweza kufanya mjongeo, basi tunarudi kwenye dhana ya kwamba tunazuia sasa asiweze kupata hiyo changamoto. Kwa hiyo katika kauli mbiu ya mwaka huu sasa ndo ambayo inakuja tunasema, wamesema kuzeeka ukiwa na afya bora sasa. Kwa maana ya kupunguza wazee ulegevu wa mwili, lakini pia kupunguza wazee kuanguka. Sasa katika kitengo ambacho kinahusika sana na hicho kitu ni kitengo cha mifupa, ambao tutazungumza na daktari wa mifupa pia. Lakini kitengo hicho ni kwamba ndo kitengo kikubwa sana ambapo wagonjwa wetu wanatokea, kwa maana ya kwamba ni misuli, mifupa pamoja na nerve ambayo tunaita neva siku hizi, ndio?
Na hasa umetueleza kwamba kuanzia watoto mpaka wazee wanatumia huduma hii ama wanapata matibabu haya. Ni sababu zipi ambazo zinafanya kwa haya makundi tofauti? Je, zinafanana ama zinatofautiana?
Okay, zinatofautiana kwa kulingana na changamoto ya huyu mzee au huyu mtoto. Kwa watoto sana sana huwa ni wale walioshindwa kabisa kutembea au wale waliochelewa kutembea au magonjwa mbalimbali kama mguu kifundo, yale matibabu yote kuanzia kwa watoto ambayo hutolewa na kitengo cha fiziotherapia. Hutolewa na vitengo vyote, lakini kuna kitengo ambacho kinahusika na zaidi na mjongeo. Mjongeo kwa maana ya movement yoyote ambayo anafanya mtu.
Na kutokana na hizo sababu tofauti, bila shaka pia inachukua muda tofauti hasa kwa mtu kupona kabisa. Muda mfupi zaidi wa kurejelea katika hali yake ya kawaida inaweza ikatumia muda gani?
Okay, katika muda wa kupona hutegemea na ugonjwa wenyewe, cha kwanza. Cha pili hutegemea mtu amewahi kiasi gani. Kwamba mtu aliyeumia jana akiwahi leo hospitali huenda tukachukua siku 5 tu kumtibu. Lakini mtu aliyeumwa mgongo mwaka mzima akija, basi atatumia muda mrefu sana kupona kwa sababu ya muda aliyotumia kubeba yale maumivu.
Kuumwa mgongo nako kunaingia hapo.
Mgongo ndo sehemu kubwa sana ya wagonjwa tulio nao kwa kitengo cha fiziotherapia.
Na ni wa aina gani ambao mmekuwa mkiwapokea zaidi hapo katika maumivu ya mgongo?
Maumivu ya mgongo ni wote. Hapa nimeona mlikuwa mnaonyesha namna ya kubeba mizigo, makosa yanaanzia pale. Kwamba watu wanabeba sana vitu vibaya na wanakuja kushtuka uzeeni sasa. Kwa hiyo uzee unakuwa sehemu ya kwamba wanaulalamikia uzee, kumbe sio uzee, tumeanza navyo toka tukiwa vijana.
Vipi kukaa muda mrefu? Ni moja kati ya sababu pia?
Ni sababu kubwa sana kwa miaka hii ya dunia ya kazi za kukaa nyingi, kwa hiyo inatengeneza pia maumivu. Kwa hiyo pia tunaelekeza sasa namna ya kukaa, ndio inakuja sasa hapo sababu ni nini? Ndio.
Labda utuelekeze pia ni usahihi gani wa kukaa.
Kwenye kukaa.
Maana hapo sijui sasa tumekaa tofauti.
Mmekaa vizuri kabisa.
Sasa mbona kama umekaa vizuri zaidi?
Tunakosea wapi kwenye kukaa?
Kwenye kukaa mara nyingi tunakosea kwa maana ya kwamba watu wengi wanakaa muda mrefu. Cha kwanza tukiongelea kukaa ni sehemu kubwa sana ya kuielezea, lakini namna nzuri ya kukaa ni kuhakikisha mgongo wetu umekaa kwenye tunaita shape yake. Kwamba mgongo una shape yake ukiuangalia. Kwa hiyo ile shape yake inatakiwa iwe imekuwa vizuri kabisa, yani tusiichengeshe shape yake.
Shape ya mgongo ikoje?
Hapo sasa ndo maswali yanakuja. Okay, shape ya mgongo kwa mtu ukisimama kwa upande utaona shingo imeingia ndani kidogo. Alafu mgongo wa juu hapa kwenye tunaita kwenye eneo tunaita thoracic area inakuwa imetoka nje. Ndio maana unakuwa kama una umevimba kidogo, si ndio? Kushuka mgongo kwa chini umejikunja tena ndani. Sawa, kwa hiyo tunasema mgongo unakuwa na shape ya S mtu akisimama kwa upande. Kwa hiyo unatakiwa umaintain hiyo kuanzia kwenye kulala mpaka kwenye kukaa, mpaka kwenye kila kitu, hakikisha ule mgongo umebaki kwenye eneo lake.
Kwenye kulala kuna watu namna ambavyo wanalala. Unajua wakati tumekuwa unakuta wengine wamekuwa mnalala wawili, wangapi? Ili mwingine unakuta namna ambavyo amejikunja kunja, unajiuliza huyu ana mifupa kweli? Wakati wa kulala unapaswa ulale vipi? Yaani ulaleje ili uwe salama?
Kulala sahihi ni kulala kwa upande, pande zote mbili,
Kwa maana kulalia ubavu.
Kulalia ubavu, lakini pia kulala chali. Lakini pia sasa hapo inakuja sasa kwenye kuhakikisha ule mgongo ile S yake imebaki kwa usahihi.
Chali ndio ile kulalia mgongo sasa. Okay.
Kwa hiyo ile S imebaki kwa usahihi, basi tunahitaji hizo support sasa. Ndio maana tunatumia mito. Sasa hapo kuielezea vizuri sasa namna ya kulala vizuri inahitaji kuonyesha.
Nafikiri kwamba unataka kuonesha ili sofa ni kubwa sana lakini usioneshe leo.
Vitendo.
Sasa
Sasa nilikuwa najaribu kuangalia hapa na bahati nzuri mambo mengi umeyataja, maeneo yanayohitaji fiziotherapia. Nimeona kuna majeraha ya michezo, kuna maumivu ya mgongo, shingo, viungo, lakini baada ya upasuaji wa mifupa, watu waliopata kiharusi, stroke, watoto wenye changamoto za ukuaji wa viungo, wagonjwa wa kifua, mapafu na matatizo ya kupumua. Lipi hapa linajitokeza zaidi huko kwenu wataalamu?
Nadhani kubwa ni viungo. Hilo ndio eneo kubwa sana la linalocheza zaidi, kwa maana ya kwamba wengi kwenye umri wa miaka 50 na kuendelea wanaanza kupata matatizo ya joint, matatizo ya misuli, neva. Hapo ndo tunapata wagonjwa wengi sana. Lakini kwa upande wa watoto zaidi ni kwenye ukuaji, wale watoto waliopata changamoto katika kuzaliwa, pale ndo tunapata watoto wengi. Na kwa upande wa CCBRT nadhani kile ndo sehemu kubwa sana ya wagonjwa ambao tunawapata.
Haya kwa mfano kwa wazee, changamoto ambazo zinawakuta zile huwa haziwezi kuzuilika. Yaani kwamba mzee anapaswa wakati wa kukua, kwa mfano sisi kama vijana tunapaswa tuishi namna gani ili tukifikia uzee wetu tuendelee kuwa na nguvu. Kuna wazee kwa ambao mimi nacheza mpira, lakini kuna wazee ambao ni maveterani. Mzee ana zaidi ya miaka 50 anakimbia sawa sawa na wewe. Umeshanifahamu vizuri, lakini kuna hapa nazungumzia mtu miaka kama 60 hivi anacheza mpira, anapasia, anakimbia. Lakini wakati mwingine unakuta kuna mtu wa miaka 40 ambaye hajafikia hata sehemu ndogo ya yule mwenye miaka 60 anashindwa kukimbia.
Okay, hicho ndo mwaka huu kauli mbiu imelenga zaidi kutoka huko kwa sababu kulingana na makadirio ya mwaka 2019 nasema kulikuwa kuna wazee karibu bilioni 1 duniani, na wanakadiria kwamba 2030 kutakuwa na wazee bilioni 1.4 na kufika 2050 kutakuwa kuna wazee bilioni 2.1. Kwa hiyo katika kutambua huo uwepo, kutakuwa kuwepo na wazee wengi, basi wazee wanahitaji kufanya mazoezi, kwa maana ya kwamba ukizeeka haikutoi kwenye kufanya mazoezi, haikutoi kwenye kucheza mpira, haikutoi kwenye kubeba uzito, haikutoi eneo lolote. Mzee anaruhusiwa pia kubeba, ila anahitaji kuwa na mtu wa kumpangia yale mazoezi kwa usawa. Sasa pale ndo linakuja sasa hospitali wengi wanakuja na maumivu, wengi hawaji ili tuwatengenezee hizo programu za kwamba au anafanya mazoezi fulani ili aweze kuzeeka akiwa na afya yake bora, wala asipate maumivu ya joint wala asipate maumivu yoyote. Kwa hiyo wengi wanakuja tayari wakiwa na maumivu.
Unajua Hilda, Andrew ametaja kwamba umetaja takwimu ya kwamba tuna wazee bilioni 1, sio? Sasa ukiangalia idadi ya watu duniani kama bilioni 8.2 hivi, kama nitakuwa sahihi, tafsiri yake ni idadi kubwa sana ya watu. Kumbuka hapo umewatoa watoto, hapo tumeangalia tu wazee peke yao hapo kuanzia miaka 60 na kuendelea.
Kuanzia miaka 60 na kuendelea.
Kuna mtindo wa maisha ambao sasa hivi watu wengi kwanza wana mwamko na mazoezi siku za hivi karibuni kuna vikundi vya kukimbia, watu wanaenda sana gym, watu wanafanya vitu vingi sana ili kwa sababu zao binafsi za kiafya na nini. Hayo maisha sasa hivi yanaweza yakasaidia kwenye hilo kunusuru watu kufikia kwenye hizo changamoto mbalimbali, kwa maana waendelee kufanya hilo kwa nguvu zaidi.
Tunawashauri kabisa watu waendelee na mazoezi kwa sababu tunayoshauriwa na Shirika la Afya Duniani ni kwamba mtu anatakiwa awe active kwa dakika 120 kwa wiki, ambazo ni dakika chache sana.
Dakika 120 kazini au mazoezi?
Hiyo dakika 100 mazoezini, dakika
Kwa wiki.
Sawa sawa.
120 mazoezini ambazo ni chache sana.
Hiyo ni kwa wiki.
Hiyo ni kwa wiki, kwamba ndani ya siku 7 huo umefanya mazoezi kwa siku 3.
Sasa umempa moyo ndugu yangu ambaye akaenda kwenye marathon anakimbia kilomita yake moja hata kitabu.
Ndio.
Sasa awali uligusia kuhusiana na watu kufika kwa wakati mwingine inaelezwa watu wanafika kwa kuchelewa zaidi hospitali kwa ajili ya matibabu. Ni zipi dalili za mapema ambazo mtu anaweza akazifahamu ili zimsaidie pia kufika mapema?
Okay. Dalili ya kwanza huwa ni maumivu. Nadhani maumivu ndo dalili ya kwanza kabisa. Huo umekaa vibaya siku nzima, huo umebeba kitu kibaya, huo umeanguka, huo umejigonga, dalili ya kwanza huwa ni maumivu. Yatakuja hiza maumivu kiasi kidogo. Sasa tofauti ya maumivu ni nini? Kila mmoja anatambua maumivu kwa kiasi chake. Hatuna kifaa cha kupima maumivu. Huwa tunamuuliza tu mgonjwa, wewe unasikiaje maumivu? Mwingine anaweza akakatwa kidogo au akachomwa na sindano akasema maumivu mimi nasikia ni mengi sana. Mwingine akakwambia hamna hata kitu nilichosikia.
Yeah.
Ila wote wamesikia maumivu. Kwa hiyo maumivu ni namna ya mtu anavyoyachukulia. Kwa hiyo wengi wanayachukulia kama yatapona.
Kawaida.
Na kikubwa ni kwamba mwili wenyewe huwa unajitibu wenyewe, ila unahitaji muda wa kujitibu kulingana na aina ya tatizo. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni maumivu. Sasa cha pili ni kwamba maumivu yale yatachukua muda gani? Sababu maumivu huwa sio mabaya. Kisayansi sisi tunasema maumivu sio mabaya kabisa. Maumivu ni kutuonyesha kwamba sehemu fulani ina shida, inahitaji utatuzi. Usipoitatua itaendelea kuharibika. Itaendelea kuongeza maumivu, ila nakwambia kabisa kuna shida. Kwa akifika hospitali kama ni shida ya kuhitaji kupumzika, tutamwambia pumzika kwa muda fulani ili upone. Nadhani hiyo tunaiona kwenye michezo sana kwamba mchezaji tunamwambia anakaa wiki 3 nje kwanza. Kwa nini? Ili apate muda wa kufanyaje? Kama ni msuli umechanika upate muda wa kurudi kwenye hali yake.
Awali uligusia kuhusiana na mtu akilala anakuwa katika position gani ambayo ni rafiki zaidi, na pengine tukiona picha hizi za mtu alivyolala, labda hapo utuelezee usahihi ni upi na kosa ni upi na athari zinaweza zikawa ni zipi?
Okay. Kwa tukiangalia hapo kwa picha ya juu kabisa inatuambia kabisa ule ndo mlalo sahihi. Kitu kimoja tu cha kuongeza hapo amesahau ni kuongeza support katikati ya miguu.
Miguu.
Kwa maana ya kwamba tunahitaji kuweka mito katikati ya miguu yetu, usawa wa magoti pale tukilala kwa upande vile. Lengo lake unaona, nilichokuwa nakielezea ni kwamba ile mifupa imekaa vizuri kabisa.
Ule uti wa mgongo unakuwa umenyooka.
Ule uti wa mgongo umenyooka. Kwa maana ya kwamba hapa tunauona umenyooka kwa sababu tunamuona kwa nyuma yake.
Yeah.
Ila tukimwangalia kwa juu yake alivyolala upande, tutaona ule shape ya S ikiwa imekaa vizuri. Kwa hiyo ukilala hizo staili nyingine mbili pale, utaona mgongo unakuwa umepinda, unakuwa haujanyooka.
Kwa hiyo kama hapo sahihi ni
Sasa hapo inategemea pia na mto eh?
Inategemea na mto na godoro pia. Kama ukiangalia hapo utaona godoro linalobonyea linahamisha tena mgongo unapokuwa. Kwa hiyo godoro linatakiwa liwe linabonyea kwa kiasi kidogo, sio kiasi kikubwa. Nadhani wale ambao wanatumia magodoro tunaita orthopedic mattress huwa wanapata hiyo feeling kwanza. Ukilala siku ya kwanza unaona kama inakukera, kama umelala kwenye sakafu,
Kwa sababu haibonyei.
kwa sababu haibonyei.
Sasa hapa kuna faida ya magodoro ya kuyatumia. Kwa mfano mi natumia Best Arusha. Kwa hiyo mkuu, nikuhakikishie niko vizuri, nafurahia kwa sababu lina sababu zote za kitabibu ambazo unazizungumza, yani na sifa hizo zote.
Kwa kama hapo ndio hilo kuchagua godoro sahihi ni kitu cha muhimu.
Niweze kufurahia. Sasa kuna ndugu yangu pale katikati kwenye ile too low, ile lala vile ile shingo, sasa najaribu kuwaza ndio ile pengine unaamka asubuhi
Na kingine ni kuweka mto sahihi.
Umechoka tena badala ya kuwa
oi.
Na wengine wanaamka asubuhi shingo ikiwa imekaza, akiamka anakuwa haigeuki tena. Kwa nini? Kwa sababu msuli umeloki tunaita.
umeumia.
Kwa hiyo wale pia tunawaambiaga wasikae muda mrefu, akiendelea kukaa nyumbani inazidi kukaza ule msuli.
Okay. Na hiyo kaza msuli, unakuta muda mwingine mtu anakuambia kwamba anashindwa kugeuka, kwamba akifanya hivi anasikia maumivu, akifanya hivi anasikia maumivu, na yenyewe kumbe inatokana na hayo yote,
Ya, inatokana na hiyo. Mara nyingi ukilala mtu akiamka asubuhi ndo anakuambia imeloki asubuhi, nimeamka asubuhi haigeuki.
shingo imeloki.
Haya, mambo ya kuzingatia hayo hasa wakati Huo. Awali ulitugusia kuhusiana pia na matibabu haya kufanyika zaidi kwa watu ambao wana changamoto ya mifupa ambao wamekuwa pia mkishughulikia. Pale ambapo mambo yatakuwa sawa, tutaungana na mwenzetu kufahamu zaidi katika hilo. Lakini nafasi ya uponyaji wa kudumu inakuwepo ama baada sasa, yani baada ya kuanza fiziotherapia inapaswa kufanyika hivyo kama swala endelevu?
Kwa fiziotherapia nadhani tuiweke kwenye swala endelevu katika kuzuia matatizo. Kwa maana ya kwamba mara nyingi tukishatibu mgonjwa huwa tunampa mazoezi ya kufanya ili aendelee asitengeneze tena yale maumivu. Maana ya kwamba ile misuli ndio inalinda mwili wetu. Sasa ile misuli inapochoka ndio inapotengeneza maumivu. Sawa? Kwa hiyo mazoezi tunampa kama kifurushi chake cha kwenda nacho nyumbani akaendelee kufanya. Sasa na chenyewe huwa kinahitaji kukibadilisha baada ya muda fulani, kwamba ile mazoezi ukiyafanya baada ya mwezi yatakuwa marahisi kwako. Kwa hiyo mwili utakuwa umezoea. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza zaidi ugumu wa lile zoezi. Sasa hicho kitu pia kinaenda kwa step. Kwa hiyo katika kuwatibu inahitaji zile awe anarudi mara kwa mara ili uweze kuona yale matokeo ulichokifanya.
Na kinga wanasema ni bora kuliko tiba wakati mwingine. Sasa katika kinga ni mazoezi gani ambayo mnashauri yanakuwa sasa kwa makundi, kwa kundi kubwa ama kwa watu wengi ambao anaweza akafanya kila siku ili kumsaidia?
Okay, swali zuri kabisa. Swali gumu pia kujibu. Kwa upande wa fiziotherapia ni ngumu kwangu kumwambia mtu fulani fanya hichi kama sijakuona.
Ndio.
Yaani kiutabibu siruhusiwi kabisa kukuambia cha kufanya kama sijaona uwezo wako.
Labda tugusie kwa upande wa makundi, mfano Richard ambaye kazi yake wakati mwingine inamlazimu kukaa kwa muda mrefu ofisini, huyo unamshauri nini?
Mara nyingi kitu cha kwanza nitamuuliza ni ana maumivu yoyote anasikia.
Una maumivu yoyote Richard?
Hapana daktari.
Ndio.
Sasa kwa kama hana maumivu yoyote, tunakuja sasa. Kitu rahisi kumwelekeza ni afanye mazoezi labda jioni kwa ndani ya dakika 120 au zaidi ya hapo. Kwanza aanze na 120, alafu tuone mwili wake utafanyaje, utapokea vipi yale mazoezi. Mfano
Hizo 120 tumekubaliana kwa wiki.
kwa wiki, mfano Jumatatu umekimbia dakika 40, si ndio? Jumatano ukakimbia tena dakika 40, alafu zilizofuata tena ukakimbia dakika 40, mradi zifike dakika 120.
Hapo zitazidi, nitakuwa na dakika kama 280 hivi.
Kwa wastani kama dakika 20 hivi kwa siku za
30 na kuendelea.
Bado pia utakuwa umezidi mkukimbia dakika 15.
mazoezi.
Lakini la mazoezi sio ukafanya vile ambavyo unaweza, kadiri unavyoweza. Maana mtu mwingine huwa anajiwekea utaratibu kwamba kutoka hapa nilipo nitakimbia kwa dakika 30. Zitakapo nikuta dakika 30 ninarudi nilipotoka kwa kukimbia. Kwa hiyo anakimbia kwa saa moja kwa siku, kwa dakika 60 hizo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yeye tayari ameshatengeneza mtindo wake wa mazoezi, utaratibu wa kila siku, ambapo hapo unazungumza kama dakika 420 hivi kwa wiki. Kwa hiyo huenda sasa sijui anakuwa anazidisha ama yuko ni sawia.
Okay. Sasa tukija kwenye swala la kuzidisha na kuongeza, kabla ya kupewa mazoezi huwa tunapima.
Ni
Nadhani kama umewahi kufika kwa mcheza mpira wakitoka, mfano kama kipindi hichi wametoka mapumziko, huwa wakirudi wote wanapimwa. Unapimwaje? Kuna vitu tunapima, kwa maana ya kwamba naweza nikamwambia kimbia mpaka pale afu akarudi, afu nikapima mabadiliko ya mwili. Ule mwili utaniambia huyu inabidi tuanze kwa kiasi hichi. Tukienda mbali sana huenda tukaharibu moyo, huenda tukaharibu vitu vingine. Sasa kwa wagonjwa pia huwa tunapima hicho kitu. Anaweza asiambiwe, anaweza tukamwangalia tu nikamwambia tembea mpaka pale akarudi ana hema kwa nguvu. Huyo sitaki kumwambia akimbie kilomita 5 leo. Hataweza, la sivyo tutaharibu mwili pia au tutatengeneza maumivu sana kesho yake. Ndio maana wengi wakianza mazoezi gym kesho yake wanakimbia. Kwa maana gani? Aliyewapa mazoezi amewapa mazoezi makali, mwili wake haujaweza kuyapokea.
Kwa hiyo kesho yake anaamka na maumivu makali kiasi kwamba anaona mimi siendi tena. Ila angeanza taratibu kidogo, atapata maumivu kidogo. Lakini baada ya hapo ataenda, mwili ukizoea utaanza kupokea ule load kubwa sasa tunaita. Kwa hiyo anahitaji kwenda taratibu. Ndio maana mara nyingi sisi hatuwezi kukushauri fanya hichi. Tutakachokushauri njoo, alafu tukuelezee cha kufanya, alafu unaendelea kufanya.
Sawa sawa. Umegusia kuhusiana na wachezaji. Huwa kweli wanafanyiwa vipimo vya afya kutambua afya zao zimesimamaje. Sasa ukiangalia kwenye hivi vikundi ambao mwanzo tumesifu kwamba wanafanya mazoezi, wamehamasika kufanya mazoezi, sidhani kama wale wote wanafanya mazoezi yale huku wakiwa na vipimo vya afya ambavyo wanatambua vinazungumza nini juu ya afya zao.
Yeah.
Ila vipo vikundi ambavyo watu wameungana, wana utaratibu wao wa namna gani wanafanya mazoezi. Na kupitia hivi vikundi ambavyo vinafanya mazoezi, kuna wakati tumepata taarifa kwamba kuna mtu alianguka tu, alikuwa anakimbia, ikatokea hiki, labda baada ya hapo akaenda labda kuponea hospitali ama alipoteza maisha. Yupo pia mchezaji mmoja, nafikiri kama miaka miwili sasa inapita, pia inaelezwa alikuwa kwenye mazoezi anakimbia, akadondoka, basi hali ikawa hivyo kama ambavyo ilikuwa. Ili ufanye mazoezi ya namna yoyote ile, ni lazima uende kituo cha afya kufahamu afya yako.
Ndio, kitu kikubwa sana hicho, kikubwa sana. Na sana sana tunaweka kabisa uangalizi kwa wagonjwa wa pressure na kisukari. Wale wanahitaji kuwa guided kabisa, yani wanahitaji kuelekezwa kabisa namna ya kufanya. Na wale wako vizuri sana katika kujua hicho, kwa sababu wao wanajitahidi sana kucontrol kama ni sukari au pressure yake kabla hajaanza kukimbia. Kwa maana ya kwamba huwa tukikimbia pressure yetu inaenda juu kwa sababu ya kuongezeka kwa kazi mwilini, si ndio? Matumizi ya misuli yanakuwa yanaongezeka. Kwa hiyo msuli unahitaji chakula, unahitaji vitu vingi. Kwa hiyo yale mabadiliko ya mwili huwa yanaenda na vitu vingi sana vinafanyika pale ambavyo kama ulivyogusia kwa wacheza mpira, mara nyingi huwa ni moyo, wanakuwa na tatizo la moyo. Kwa anavyoendelea kukimbia huwa akipimwa ataambiwa kabisa, bwana, moyo wako sasa hivi unashindwa kupokea hichi kitu, uache. Wengi wanaambiwa kabisa acha, ila kwa sababu ni kitu anakipenda wengine wanakataa, mpaka pale ambapo labda nchi ambazo zimeweka vizuizi kabisa, mfano Italia, wale wameweka kizuizi kabisa, ukishapata changamoto ya moyo hawataki tena ucheze kwenye nchi yao. Wao unatoka.
Naam.
Kwa nchi nyingine Uingereza watu wanaruhusu bado, lakini wanaruhusu ukiwa na matibabu sahihi. Ndio maana kuna wengine wanacheza wakiwa na vifaa vya moyo vile tunaita pacemaker, kwa maana ya kwamba moyo wake unashindwa kutuma signal vizuri. Kwa hiyo anahitaji kile kifaa kumsaidia muda huo.
Unakuwa katika uangalizi maalum.
Yeah. Kwa hiyo wengine wanakatazwa kabisa kulingana na tatizo lao.
Naam, asante sana. Tuelekee sasa CCBRT, mwenzetu Jafari Mponda yupo hapo kuangalia zaidi hasa kwa upande wa wagonjwa wa mifupa ambao pia wamekuwa wakitumia fiziotherapia katika matibabu yao. Habari za hapo Jafari, na karibu sana.
Asante sana Hilda Phoya. Ni katika hospitali ya CCBRT katika kitengo cha mifupa ambapo hapa nakutana na Dr. Imani Mwambene, ambapo tuko katika eneo hili maalum kabisa la matibabu kwa upande wa mazoezi kwa ujumla. Dr. Mwambene atatuambia kifupi tu muktadha wa eneo hili. Karibu.
Asante sana. Eneo hili ni kwa ajili ya mazoezi tiba tunayotoa kupitia hapa. Baada ya kupewa huduma za mifupa, mara nyingi wagonjwa wetu huwa wanalitumia, tunawaleta hapa kwa ajili ya ukinzani mbalimbali. Eneo hili sana sana tunalitumia kwa wale wagonjwa waliofanyiwa labda operation ya mguu. Kuna wale ambao bahati mbaya au kwa sababu zote za kitibabu anakatwa mguu, anapewa kiungo bandia, mguu bandia. Hili tunalitumia kwa ajili ya kuona mtu anaweza kuhimili ukinzani mbalimbali, resistance tunaita mbalimbali, kupanda vilima, kutembea eneo flat, ndio tunalitumia eneo hili. Ndio.
Sawa sawa kabisa. Pengine sasa mgonjwa ambaye amekuja hapa tayari ashapata hii huduma ya matibabu ya mfupa wake, lakini sasa bado haujatengemaa, kwa maana ya kwamba nyinyi mkishampokea, hatua zipi ambazo anatakiwa afuate, ama mnafuata taratibu zipi kuhakikisha ya kwamba anapona kabisa?
Hatua ya kwanza kabisa kwa mgonjwa mwenye tatizo la mfupa tunaangalia, kwa mfano mtu ana mvunjiko haujapona. Jukumu letu la kwanza kabisa ni kuhakikisha huo mvunjiko unapona. Kwa hiyo tunafanya aina mbalimbali za upasuaji kwa ajili ya kuhakikisha mfupa unapona.
Baada ya huduma ya upasuaji, mapema kabisa hatua inayofuata ni mazoezi tiba, physiotherapy tunaita. Ni muhimu sana kuhakikisha mgonjwa anapata matokeo tunayotegemea. Lengo la kufanya operation ni kuhakikisha mtu anarudi kwenye hali yake ya kawaida au kupunguza ulemavu. Kwa ajili ya kupunguza ulemavu au kuhakikisha anarudi hali ya kawaida, tuna lazima tuunganishe sasa tiba ambayo ni upasuaji na mazoezi tiba ili kuhakikisha mtu ana recover vizuri.
Sawa, wagonjwa wengi wanapuuzia mazoezi ya haya ya fiziotherapia. Pengine nini madhara yake?
Madhara ni makubwa. Madhara ya kupuuzia physiotherapy ni makubwa. Kwanza kabisa, lengo kama tulivyosema ni kurudisha, kuhakikisha unarudi kwenye, tuseme tunarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa mfano umefanyiwa upasuaji kwenye eneo la, tuseme tunafanya aina ya operation tunazofanya hapa, tunafanya operation ya kubadilisha goti. Tumekubadilishia goti lako, tumefanya operation baada ya kubadilisha goti. Ukipuuzia fiziotherapia, tunategemea goti lako leo linaweza kukunja na kunyoosha. Usipofanya unaweza ukajikuta unakuwa kwenye position moja, au ni either una goti lako haliwezi kukunja au haliwezi kunyoosha. Na wakati mwingine mazoezi tiba pia huwa yanachangia sana kuongeza, kwa sababu yanasaidia sana kwenye uponyaji, kwenye kupunguza maumivu. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuzia, ni kitu muhimu sana. Ni kama mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Matibabu, upasuaji ni mkono wa kulia na physiotherapy ni mkono wa kushoto. Hamna mkono muhimu zaidi hapa.
Nini sasa nafasi ya kinga, yani mfano mazoezi ya mwili katika kupunguza matatizo ya mifupa pamoja na misuli?
Umuhimu sana kama kinga, mazoezi ya mwili yanasaidia. Kwanza kuna aina ya kwanza kuna kupunguza uzito kupita kiasi ambao unapelekea matatizo mengi ya watu. Unakuta watu wanaumwa magoti, wanaumwa nyonga, kwa sababu tunaita zile degenerative conditions. Uzito kupita kiasi, tafiti zinaonyesha kwamba unachangia sana kwenye ku accelerate ukubwa wa tatizo la hayo matatizo ya degenerative joint condition. Nyingine ni uzito kupita kiasi unachangia sana kwenye matatizo ya uponyaji, hasa unapopata matatizo ya mifupa. Kwa mfano umevunjika mfupa na uzito ni wale tunaita obese people, wale inakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye uponyaji wao, kwa sababu wana kiwango kikubwa cha mafuta ambayo hayana mzunguko mzuri wa damu na inakuwa unaweka kwenye hatari ya kupata maambukizi baada ya upasuaji. Kwa ndio
Sawa, tukitazama eneo hili hapa la mazoezi hapa, pengine ni eneo la namna gani na kwa namna gani mgonjwa ambaye anapatiwa mazoezi haya mwenye shida ya matatizo ya mifupa itamsaidia?
eneo hili unaloliona kama huko unaona kuna slope. Kwa hiyo baada ya kuwekewa kiungo bandia, amewekewa mguu bandia, anajaribu kumweka, unamweka kwenye resistance, je, anaweza kuincline?
Huku kuna slope hiyo ambayo tunaiona, ndio?
Ndio. Anaanza kuincline, kupanda hii. Na baada ya hapo unaona kuna ngazi upande huu wa pili. Ngazi hizi ni kwa ajili ya kuona anawezaje kushuka na kuhimili ngazi. Tunajua majumba yetu yana ngazi, yana slope kama hivi. Kwa ajili ya kuhakikisha mgonjwa wako baada ya kumpa kifaa tiba ambacho ni mguu wa bandia, umempa mguu wa bandia, unataka kuona je, anaweza kuhimili kuweza kushuka ngazi, ataweza kuendelea na maisha yake ya kawaida kama tunavyotegemea. Ndio unamleta hapa sasa na kufanya adjustment kulingana na mgonjwa anavyokopa.
Sawa, na hapa mbele na tuongozane tuone hili eneo ni eneo la mazoezi kwa wagonjwa wenye matatizo ya mifupa hapa.
Kwa eneo hili ni eneo kwa ajili ya hivyo hivyo kuhakikisha wagonjwa ni kwa ajili ya kuhakikisha tuna kuangalia tu namna mgonjwa anavyocope kwenye situation mbalimbali kama tulivyosema mwanzo.
Okay.
Ndio.
Kwa maana hii ukiangalia kama inanesa hivi, kwa hiyo kama atapita hapa na ule mguu wake mtajua sasa kwamba yuko katika utengemavu kiasi gani.
Ndio.
Sawa sawa. Na hizi chuma
Hizi chuma ni sasa ni wagonjwa wa aina mbalimbali. Tuna wagonjwa pia ambao labda wana changamoto kwa mfano ya hawezi kutembea bila support. Kwa hiyo anaweza kutumia hizi kwa ajili ya kama support.
kwa ajili ya support, kwa maana ya kwamba kama ana matatizo atakuwa anashikilia chuma namna hii, si ndio bana? Anatembea.
Vizuri sana. Mnawapokea pengine labda kwa siku hawa wenye matatizo ya mifupa lakini wanahitaji mazoezi ya mifupa wangapi?
Tuna kwa wagonjwa wenye matatizo ya mifupa wanaohitaji huduma za physiotherapy ni wengi. Tunapokea kwa siku tunaona wagonjwa karibu 50 kwenye idara yetu ya mifupa, ambao kati ya hao asilimia zaidi ya 60 watakuwa wanakuja wanahitaji huduma za physiotherapy, kwa sababu wagonjwa wenye shida za mgongo, shida za magoti yanauma, mabega, labda nyonga zinauma, wagonjwa wote hao wanahitaji, pamoja na dawa za maumivu, dawa zingine watapewa, lakini physiotherapy ni kitu muhimu na tunawapa. Kwa
Naam, wengi wanasema gharama ndio mwiba mchungu. Ipoje kwa upande wa gharama wa matibabu haya kwa njia ya fiziotherapia?
CCBRT ni taasisi ya kijamii tunasema. Ina gharama ambazo ni rafiki kwa watu wanaotaka huduma hizo hapa. Sio gharama kubwa sana, na bahati nzuri kuna mifuko mbalimbali ya bima CCBRT inapokea na watu wanapewa huduma kupitia hizo bima. Kwa hiyo gharama ni rafiki zile kwa wale wanaokuja kwa keshi, lakini pia tunapokea bima mbalimbali.
Asante sana. Naam, ni Dr. Imani Mwambene huyu ndiye ametupitisha katika umuhimu wa mgonjwa mwenye matatizo ya kuvunjika kwa mfupa, amepata matibabu kufanya mazoezi fiziotherapia, ambapo ametueleza kwa kina katika hili. Wao wana eneo maalum kabisa hapa. Hilda Foya.
Naam, shukran sana Jafari Mponda kwa hayo ambayo umetueleza. Asante pia kwa maoni mbalimbali ambayo umetujuza kuhusiana na siku hii ya fiziotherapia. Andrew Mushubirwa, mtaalamu wa masuala ya fiziotherapia kutoka CCBRT, na tunakamilisha hivyo.